هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها.
Kutoka katika studio ya Faidika na Mawaidha, Sheikh Hamisi, kuna baadhi ya kina mama huwa wana mchango mkubwa katika haya masuala ya watoto wao kutoa mimba. Huwa anaficha kwa kuogopa kwamba mumewe ni mkali au anaweza akaiharibu ndoa yake. Vipi unazungumzia masuala kama haya?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ridha nnas ghayatun la tudrak, kuwaridhisha wanadamu ni lengo ambalo mwanadamu hawezi kulifikia. Wa ridha Allah ghayatun la tudrak, na kumridhisha Allah mtukufu ni lengo ambalo halitakiwi kuachwa. Mwanadamu afanye hima kumridhisha Allah, sio afanye hima kumridhisha mwanadamu. Haya wanayoyafanya kina mama, hadahum hadahunna Allah, Mwenyezi Mungu awaongoze, ni katika mambo ya haramu, kushirikiana katika batil, kushirikiana katika mauaji, kwa maana na wao wataingia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki kauli isipokuwa na yeye atakuwa imeandikwa kauli yake. Kwa hivyo mwanamke mwenye kuonyesha njia kwamba pita njia hii, nenda katoe pale ndo kuna daktari, na yeye ataingia katika makosa ya kuua. Ikiwa hata yeye mwanamke ndiye atakayesema kwamba kuna dawa hii na hii, na yeye ataingia. Na yule ambaye anajua kwamba jarima itafanyika, kosa litafanyika, kwa mfano mama ndani ya nyumba ajua kwamba kosa litafanyika, halafu akakaa kimya asipate kumziwia yule, basi pia na yeye ataingia katika aana, katika kwamba ametoa msaada katika kuendeleza jarima hili. Kila mmoja atabeba masuhulia na atachukua madhambi yake kwa kadri alivyoshiriki katika jarima ile. Kwa hivyo mwanadamu ajitahidi katika kumridhisha Allah mtukufu na ajiweke mbali na kutaka kuwaridhisha wanadamu na kuogopa wanadamu.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.